Guys, saa hii sasa niko reserve hapa sasa ndio mashambani kwenyewe, inaitwa reserve. Huyu sasa ndio mama watoto. Mama watoto, angalia watu wajue wewe ndio nani. Huyu sasa ndio mama watoto, mke wangu kipenzi, ambaye sasa nimekuja anionyeshe mambo na shamba. Niangalie, hii ndio hii mahindi tulishafuna ya kwanza. Sasa hii ni ya pili. Hii mnayoiona pale mbele inaitwa rangi. Hii bado ni cash crops, tunakula pesa yake, tunauza, tunapata pesa.
Pia kuna miogo.
Alafu pia kuna mihogo hapa. Yaani hapa ni kama ukikuja hapa huwezi lala njaa.
Huku ni Kanaani.
Na
Hey.
eh? Hapa sasa ndio kwenyewe, ukikuja hapa ukiangalia ng'ambo ile bado ni inji ambayo ni clean tu, hakuna oh, ati ni desert. Na huwa wanasema ati oh, pwani ni desert, lakini pwani ndio hili shamba hili nimetoa mahindi tayari, inangojea kulimwa.
It's not desert.
Hizi unazoziona unaziangalia ni minazi, na pia hizo pia ni baadhi ya pesa. Kama hujawahi ona mti wa ukwachu, mnapenda kukula tu ukwachu, huu ndio mti wa ukwachu, ndio huu umeanza kuzaa. Tayari tumekula. Haya, hujaona mti unaitwa mkoma, ndio huu unaitwa mkoma huu. Yaani huku nitakuonyesha mambo makubwa. Shika hii.
Mm.
Sasa kwa hivyo mkitaka kutembea huku kwangu, mnajionea kila kitu. Chini hapo kuna mto inaitwa Ramisi na ni mto mkubwa. Saa hii maji imepungua, lakini nikiwaonyesha huo mto ni mkubwa mkubwa zaidi. Ina mamba, ina kila aina ya wanyama, mpaka samaki kila aina. Kwa hivyo mkikaribishwa huku Mombasa, mnajivinjari, mnajionea mandhari mazuri kama huku. Kwa hivyo karibu huku Coast ukaone.
Babake kwani siwabebee madafu waende wakaioni huko ni washamba.
Madafu nitawabebea.
Eh.
Njoo
Hata hawajui madafu ni nini, wanafanya tu kuona wakipelekewa huko.
waje waone, njoo niwaonyeshe mti wa mnazi vile ulivyo.
Eh, kwa sababu labda wanaonaga hizo nazi lakini hawajui huo mti ni mti gani.
Wajui huo mti ni upi, lakini mnazi ndio huu.
Mm.
Nataka niwaonyeshe.
Mm.
Alafu nikienda ninawabebea ile dafu wajue kweli huku kwetu kuna mambo mazuri.
Mm. Si ndio hapo sasa? Eh.
Wakija huu sasa ndio mti wa mnazi.
Mm.
Hata naweza kushikilia hii majani lakini isiniangushe.
Eh.
Ndio hii, kwa sababu ni mti mzuri mzito, tena una mbao, tunapasua mbao na una
Mm. Na tunajenga nao pia, ni frame nzuri za nyumba.
mnazi na madafu tunakula vyote tunatumia.
Mm.
Kwa hivyo yani huku ni mahali ambapo ukikaa unasikia tu hauwezi kukuwa na njaa.
Ndio hapo. Mahali Kanani.
Ama namna gani mama watoto?
Inji. Nakwambia inji nzuri wewe.